Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai kwamba Jumanne yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amewahakikishia Wakenya kwamba maafisa wa usalama wako tayari kukabiliana na tishio lolote la usalama nchini. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a wakati wa misururu ya mikutano ya usalama katika kaunti inayofahamika kama Jukwaa la Usalama, Murkomen amesema maafisa wa usalama wako macho na wamejiandaa kuchukua hatua inapohitajika. Kauli yake inajiri wakati kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kurejea humu nchini siku ya Alhamisi baada ya ziara yake nchini Marekani. Murkomen ameongeza kuwa taifa limeshuhudia hali ya utulivu wakati Gachagua alipokuwa Marekani, akisisitiza kuwa amani ya taifa lazima ilindwe.
The security agencies should be prepared for a more chaotic environment as a result of his coming back to the country. Let me say that the security sector is prepared to deal with any insecurity issues. The last time he was around, and there were so many goons in the same of protests, we were very prepared. And every other minute, the National Police Service is prepared to protect citizens and their property. We, of course, are aware of those elements of threatening disruptions, threatening football, threatening all these other issues. I need to say that we will take legal action against anybody who is going to break law.
Waziri wa Elimu Julius Migos amesisitiza dhamira ya serikali